Wana karibu na jina langu naitwa Jepson Paul. Karibu tuweze kumwangalia Kassim Majaliwa. Kwa picha hiyo unayoiona hapo ni picha ya mwaka 2010. Yaani ni miaka kadhaa iliyopita. Na watatu namuona hapo nyuma kabisa, watu watatu kutoka nyuma ni Kassim Majaliwa ambaye wakati huo alikuwa mkuu wa wilaya ya Rufiji. Majaliwa hakuwa hata mbunge wakati huo. Nyuma ya Majaliwa ni Profesa Mark Mwandosya ambaye wakati huo alikuwa ni waziri wa nchi ofisi ya Rais asiye na wizara maalum. Na nyuma ya Mwandosya ni aliyekuwa mbunge wa Rufiji Profesa Idris Mtulia, yeye ni marehemu. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka huo Majaliwa alichaguliwa kuwa mbunge na baada ya hapo aliteuliwa kuwa naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI, akishughulika zaidi na upande wa elimu. Miaka mitano iliyofuata Majaliwa akawa waziri mkuu. Ukiangalia picha hii unapata jawabu kuwa hakuna ambaye alikuwa anawaza kama Majaliwa ni waziri mkuu baada ya Mizengo Pinda. Hapo Majaliwa alikuwa akionekana mwenye cheo kidogo tu, mkuu wa wilaya. Pichani anaonekana ni mtu mnyonge tu, mnyenyekevu mbele ya wenzake. Majaliwa wa leo huwezi kumpandisha kwenye mtumbwi hiyo, maana ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika ofisi yake kuna kila aina ya usafiri bora ambao unaweza kumfikisha popote, tofauti na mtumbwi au huo ambao unaona kuupanda ni kama vile kuhatarisha maisha. Majaliwa ana ndege yake kama waziri mkuu, ana helikopta na magari. Majaliwa wa leo hawezi kuvuka mto Rufiji kwa mtumbwi, hivyo helikopta itamvusha. Basi leo nilikuwa nataka nikufahamishe zaidi kuhusu Kassim Majaliwa, ambavyo hiyo ni picha niliipata katika taarifa zangu, nikaipata nikaona nikufahamishe uweze kuifahamu hiyo picha ambayo kidogo ni ya muda kidogo, ambayo inaonyesha kwamba katika maisha huwa watu wanatoka mbali na jinsi ambavyo watu wanakuwa zamani ni tofauti na walivyo sasa. Asante kwa kuchukua muda huu hapo kunisikiliza. Mimi jina langu naitwa Jepson Paul. Usisahau kusubscribe hapa hapo kwenye channel hii hapa Jepson Paul TV kwa mengine mengi na zaidi na zaidi. Asante sana.